Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Kuna vitu vimeendelea tutavijadili kiasi kabla tujajadili mambo mengine. Tumeona kuwa Red Cross leo waliingia kule Gaza katika ile nadharia ambayo tulizoea kuiona kidogo kuanzia mwezi wa kwanza na wa pili katika kile kitu kinaitwa ubadilishanaji wa mateka. Red Cross waliingia kwenda kumchukua Edan Alexander ambaye Hamas walikuwa wamekubali kumwachia na familia yake na watu wake walikuwa wanamsubiri huko, lakini vyombo vya habari vimezidi. Nimemsikia Trump anasema kuwa kuachiliwa kwa Edan kutapelekea sasa kuachiliwa kwa mateka wengine, na nimeona vyombo vya habari vya Israel, mfano Jerusalem Post iliandika "Israel to send hostage deal delegation to Doha on Tuesday after talk stall for." Kwa hiyo unaona kama vyombo vya habari vimeandika hivyo kuwa Israel itatuma wale hostage deal delegation, wawakilishi delegation, wale wasimamizi wa mazungumzo watakwenda Doha Jumanne, wakati Trump anawasili Saudi Arabia tarehe 13, Israel itatuma wawakilishi. Hii ni kutokana na ziara ambayo imekuja ya Steve Witkoff. Haraka haraka amekuja hapa. Mnamkumbuka Witkoff kwenye mazungumzo ya kwanza alitia kambi Israeli katika ofisi ya Netanyahu, lazima liishe, lazima liishe. Nikawaambia wakati ule Marekani ilikuwa imesaini makubaliano kwa shingo upande, kwa sababu ni ukweli kuwa Marekani itavyotaka Israeli itafanya. Sasa kinachoendelea hivi sasa ni kama vile kujionyesha kuwa Israeli inaweza ikafanya yenyewe bila Marekani au Amerikani, eh? Au Marekani kuwa haiwezi kufanya lolote. Israeli imeimarisha usalama leo na kumekuwa hakuna mashambulizi ndani ya Gaza kwa sababu tu ya kuacha tukio la kuokolewa mateka huyo mmoja ambaye anatoka. Kwa hiyo walisema leo watatuliza hali iwe kawaida, na ndio imebaki kuwa hivyo. Hatujui nini kitaendelea kwa sababu vyombo vya habari vinaandika na vyombo vya habari vya Israeli vimelichukulia hili swala kwa kasi na kwa ukubwa kuonyesha kama maybe kuna chochote kitakuja, eh? Eh? Mama yake na huyu Edan Alexander anasema Marekani inapaswa isimamie mazungumzo yote ya kutoa mateka wengine wote waliobaki, waachane na Israeli. Hayo aliyasema wakati naongea na vyombo vya habari, lakini kuna wakati walikuwa wakitoa hotuba zao wale ndugu wa mateka wote, na wengine walisema kuwa hili swala anatakiwa apokonywe Netanyahu na lisibaki kwenye mikono ya Netanyahu. Marekani ifanye vile vile imevyofanya kwa Edan kwa mateka wengine waliobaki. Nimeona taarifa nyingine imeandikwa na gazeti la Israel la Haaretz. Haaretz inaandika kuwa Netanyahu Israel team to Doha Tuesday to push US deal before Gaza offensive expands. Kabla ya kuexpand, kabla ya kuongeza, kabla vita havijachangamka zaidi Gaza, Netanyahu anatuma timu yake Doha kwa ajili ya mazungumzo. Mimi nitaweka comment zaidi baada ya inshallah tukiwa hai, nitaweka comment yangu zaidi baada ya ziara ya Trump. Nataka kuzipata kauli za Trump baada ya kutoka Mashariki ya Kati. Nadhani nikizipata hizi kauli za Trump nitapata kitu ambacho nakitilia hofu au na mashaka ambayo nimekuwa nayahofia, nitayapata kwa kina. Hapo nitaweza kuweka comment yangu kweli hiki kinachoendelea ni halisi au hiki kinachoendelea ni kwa sababu ndani ya meza. Unajua, umeshawekewa chakula kwenye meza, halafu kuna mtu anakusemesha huko njaa na wewe huko nje mtu anakusemesha sana na wewe una njaa. Unajua wazungu wasema empty belly has no ears. Unajua tumbo lenye njaa halina masikio. Trump kiu yake ya maisha yake siku zote ni mafanikio, deal, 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 deal. Yani anachokiona yeye kwake mbele ni deal, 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 deal. Hakuna kingine ambacho utakiona kwa Trump ambacho unaweza kusema kuwa kinampeleka Mashariki ya Kati. Mfano, gazeti la The New York Times liliandika "Trump head to Middle East with a single goal, deal, deal, deal."
Yani anakwenda Mashariki ya Kati hana hata single goal, yani ni agenda yani muhimu ambayo inampeleka, yani ile agenda muhimu inayompeleka Mashariki ya Kati hana, lakini amekwenda kwa ajili ya deal, deal, deal. Let's make a deal. Unamjua anapenda sana let's make a deal, wacha tufanye. Kwa nini gazeti la The New York Times linaandika? Kwa sababu Jimmy Carter wakati anakwenda Mashariki ya Kati, cha kwanza kilichompeleka wakati huo ilikuwa ni kuingia, alisukuma Misri na Israel kwenye mapatano ya amani ambayo yakaweka historia. Bill Clinton yeye alijaribu kuwashawishi Yasser Arafat na kiongozi wa Palestina wakati huo, unakumbuka mkataba wa Oslo mwaka 93. Clinton alijaribu kuwasogeza hao, lakini George Bush yeye alifika Mashariki ya Kati akaona kuwa mimi naweza nikaanzisha vita ambavyo vitasababisha kile tunachotaka kuwa demokrasia ya magharibi ienee hapa. Ndio vita nyingi zilianzishwa wakati wa Bush wakati huo, lakini Barack Obama alivyofika, nje ya vita zake alikwenda moja kwa moja Misri, Cairo, kutafuta mwanzo mpya wa Marekani na duniani. Unakumbuka kama wakati utawala wa Barack Obama kulikuwa kuna matumaini makubwa kuwa Marekani sasa inakwenda kuwa na uhusiano mzuri na nchi nyingi za Kiislamu wakati huo, kwa sababu zile tetesi kuwa za Barack Obama, baba yake alikuwa ni Muislamu na nini, kwa hiyo alikuwa anaweza kuzungumza lugha ya ndugu zao wa mbali, kwa hiyo alikuwa anaenda kuzungumza kile kitu. Lakini Trump ataitembelea Ghuba kutafuta jambo moja tu: mikataba ya kibiashara, nguvu za nyuklia, uwekezaji wa AI ile akili bandia, silaha, yani chochote ambacho kinaweza kikaleta deal, deal, deal kwa Marekani ndio kiko mbele ya Donald Trump katika kipindi hiki. Hatoangalia kitu kingine chochote.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali RAHBY papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na RAHBY, tutakuunga moja kwa moja.